Jamila anatuambia alipewa story kwamba amezaliwa bila ya kuwepo na makubaliano ya wazazi kwamba tunapata mtoto.
Ndio.
Imeshatokea mtoto si laana, kitanda hakizai haramu.
Alamu.
Mtoto ameshazaliwa. Katika mazingira kama haya, nyie watu wa ustawi wa jamii, mtu akileta kitu kama hicho huwa mnasema nini au mnashauri nini?
Yeah. Kwanza kabisa ni kwa kusikiliza historia ya Jamila nimpe pole.
Ndio.
Kwanza nampa pole sana, lakini pili ninampongeza kwa kuwa alikuwa ni mtoto mwenye kujitambua na kujitafuta.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa watoto wa namna hii si wengi. Wengi huwa hawawi na kipawa kama Jamila alichokuwa amepewa cha kujitafuta.
Ndio.
Asingejitafuta asingevuka hapo alipo. Changamoto nyingi tunazoziona kwenye jamii zetu, mitaani, watoto tunaona wanaishi mitaani, watoto ambao wanashindwa kufikia malengo, kuendelea na shughuli zao, wanaenda kufanya shughuli ndogo ndogo. Ukiona kwenye maeneo kuna watu wanafanya shughuli ndogo ndogo, wengi sio kwamba kupenda, kuna watu walipitia maisha kama Jamila. Ndio maana nikasema kwanza nampongeza pamoja na pole ninampa. Sasa anachotaka kusema kwenye jambo hili, sisi kwanza linapotokea tunasema kwamba mtoto ana haki zote kwa mujibu wa sheria ya mtoto ya mwaka 2009, lakini kwa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtoto huyu ana haki ya kupewa haki zake. Kwanza tunasema kuwepo kwake, uhai wake, anatakiwa kulindwa kwa mujibu wa haki za binadamu. Kwa hiyo mtoto anapozaliwa nje ya ndoa au nje, tuseme ni nje ya ndoa ama nje ya mpango, maana kuna wengine wanaweza wakawa hawajafunga ndoa lakini wanaishi pamoja. Tunasema sasa yule ambaye amezaliwa nje ya ndoa au nje ya mpango wa kumzaa mtoto huyu kwa ajili ya kumpa matunzo, huyu mtoto ana haki sawa kama watoto wengine wote. Hii ni kwa mujibu wa sheria ya mtoto wa mwaka 2009 ambayo ilikuja ikaboresha na kuzuia huku, kwa sababu tunaangalia kwenye misingi ya kidini, huyu mtoto ni haramu kwa dini zote, sawa? Kwa sababu mtoto alipatikana wakati wa tendo la ndoa ambalo ni kinyume na misingi ya dini zetu. Lakini ukija kwenye sheria ya mirathi pia haikubali kwamba ni mtoto ambaye hakubaliki kurithi mali. Lakini ilipokuja sheria mpya mwaka 2009 ambayo yenyewe sasa imesema mtoto hapaswi kubaguliwa, hilo la kwanza. Mtoto ana haki ya kujua asili ya damu yake. Mtoto ana haki ya kujua jina lake. Ukisema jina lake ni alilopewa, lakini pia kujua koo yake. Mtoto atengamanishwi na damu yake hata kwa namna nyingine yoyote. Lakini pia mtoto ana haki ya kurithi mali iliyotengenezwa au kuzaliwa na baba yake na mama yake. Kwa hiyo ukiangalia tu sheria ya mtoto imemrudisha mtoto kutoka zile sehemu zingine zote ambazo zilikuwa zimemtoa mtoto ambaye amezaliwa nje ya ndoa. Sasa inapotokea kwamba mtoto amezaliwa nje ya ndoa, anakuwa mara nyingi anashindwa kuwa na mwongozo mzuri kutokana na usimamizi. Wako wanawake wachache ambao wamekuwa wakisimamia wale watoto. Iwe isiwe, simtoi huyu mtoto. Haijalishi kwamba mtoto baba yake ni tajiri, haijalishi ni maskini, kwamba anapokuwa amemzaa yule mtoto na baba akamkataa ama hamjui au hajampa matunzo, atasema mimi nitaishi naye kwa uji na mchicha, simpi mtu yoyote, ili kusudi aweze kumsimamia. Sasa kuna mwingine anakuwa ana hiyo, lakini mwingine anakuwa hanayo, anasema afadhali aende kwa babake nipunguze mzigo. Sawa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinavyojitokeza. Sasa katika haya maamuzi ndiyo yanayokwenda kupelekea mtoto kupata changamoto, kwa sababu mtoto anapozaliwa ana haki za msingi ambazo anatakiwa azipate kama mtoto mwingine yoyote, kwamba ana haki ya kutunzwa kwa mahitaji yote ya msingi: chakula, malazi, mavazi, miongozo, malezi bora, ulinzi na usalama na kimaadili. Hivi vitu vyote anatakiwa kuvipata kwa mtu mzima ambaye ni baba au mama. Kama wazazi wote hawapo, basi ni mtu mzima mmoja. Kwa kama mtoto sasa amezaliwa katika mazingira haya, mama anashindwa kumudu mahitaji ya kumwangalia yule mtoto, lazima ataingia kwenye changamoto. Na ndio wale ambao wanapush aende kwa shangazi, anapush aende kwa huyo baba, na ajui atakuta maisha gani. Nashukuru Mungu, Jamila amezungumza vizuri kwamba upande aliokwenda alikuta mama yuko vizuri.